Mapenzi kizunguzungu yamewazingua Lilian Weta na Christopher Bwire na kuwatia upofu usioeleweka. Yaani wiki kadhaa zilizopita Lilian Weta alikuwa mke wa mtu mwingine, mke wa Kevin Barasa. Lakini siku moja Barasa alirejea nyumbani na kidosho kwa jina Millicent Auma na kumwambia Lilian kuwa sasa kuna mapinduzi ya serikali na kumfahamisha kuwa kuanzia wakati huo alikuwa ameoa mke mwingine.
Kidogo nikaona mwanamke ameingia amevaa jaketi yake. Amepepa ananiambia we mama, nakwambia unipe nafasi kuanzia saa hii nyumba ni yangu ama nikudunge kisu. Nikamwambia kama umeamua kunidunga kisu, we nitunge tu. Juu mmeshapanga, sina mamlaka, we fanye tu vile mnataka.
Tulipatana kwa njia na nikamkatia na akakubali.
Aliyekuwa mumewe Lilian, yani Kevin Barasa, akamweleza Lilian kuwa alikuwa huru kusaka mwanamume mwingine hata kama ni bwanake Millicent, na wazidi kutambisha ngoma ya mapenzi.
Kwanza vile aliniambia hivyo, nikapigia ndugu yangu simu nikamwambia kuko hivi na hivi na hivi. Akaniambia yeye ndiye anakutuma kuoleka, basi enda uoleke. Nikapigia dadangu akasema tafuta huyo mwanaume uolekee yeye.
Sitamani hata kumfuata na sitamani hata kujua penye yako. Wacha akae huko, mi nikae na huyu. Si ni kama exchange.
Lilian akafululiza moja kwa moja kwa Christopher Bwire aliyekuwa mumewe Millicent Auma. Kumbe bingwa naye alikuwa akimsubiri kama kazi. Wakafanya makubaliano, wacha tupalilie mapenzi, kesi baadaye.
Si umefukuzwa na mimi simenyang'anywa. Sasa kilioko wabaya wawili wapatane, wazuri wawili wafanye nini? Pia waishi pamoja. Tangu huyu mwanamke akuja hapa, fikira zote mwe, usingizi kama kawaida, nakula vizuri, nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa. Sasa.
Nimeshaamua.
Mi naona niko sawa. Kama amekubali kuishi na ule, pia mi niishi na huyu.
Lilian anaishi na wanawe wanne na bwanake mpya, naye Kevin anaishi na Millicent aliye na watoto wawili. Frankline Macharia, K24, saa 1.